Rashidi.
We Dani, Dani. Baba, Dani, Dani.
Oa, achana na mamake huyo hapa.
Jamaa kuna nini basi?
Kuna nini?
Anakimbia
Wewe ndio. Kaa chini, kaa chini hapo. Leteni kuni. Leta kuni. Wewe ndio utabeba adhabu ya mwanao. Lete kuni nyingi.
Kwani kiko wapi kibeti? Oa, kibeti kiko wapi?
Wewe ndio utabeba adhabu. Sikia kiberiti kweli. Umezaa mwizi. Kiberiti kweli. Sasa. Wewe mwanao si mwizi. Leo ndio utabeba adhabu za mwanao.
Wewe unajua mwanao kaiba nini?
Huyu tunamlipua na mwanao. Huyu kaza mwizi.
Unajua mwanao kaniibia nini? Unajua?
Mwanao si mwizi. Wewe umezaa mwizi. Kwa sababu umezaa mwizi. Unategemea ndugu zako za mwisho. Wewe ndio utabeba
Wewe. Nitakuunganisha na mamako. Choma moto.
Tie moto huyo. Hapo
Mwizi, usije mjanja. Kaa chini hapo, tulia hapo. Niko tunakimbia, tulia hapo tukuonyeshe.
Ajifunze mtoto wake ajue dunia ikoje kwa sababu ya huu wizi.
Tia moto. Piga moto.
Tulia.
Ndio faida sasa.
Tulia. Adhabu yake anabeba yeye mama yake.
Sio kumlea mwanae.
Beba adhabu yake. Wewe amezaa mwizi. Poa.
Usi mwizi, mwanao mwizi.
Walifanya ujue kulea wewe.
Nenda jehanamu huko.
Watu tunahangaika.
Haina kuchekesha.
Mama. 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 Mama.
Kwa mama leo tunakula mchicha.
Na maharage yapo ndani huko jamani ya kubandika.
Si maharage tushachoka.
Kama unachoka unaacha.
Tumechoka maharage.
Unachoka maharage? Wenzenu maharage wanatafuta hawayapati. Kama unachoka utakula mchicha tu.
Mama, mimi nitakula kiporo kilichobaki.
Kipenda kiporo unakwepa nini maharage?
Ile hata mchicha wenyewe.
Ah. Mzee wa ubwabwa wewe.
Nitakula tu kile kiporo kilichobaki.
Ndio msome muwe na maisha mazuri, sio mnachagua tu vyakula.
Nimemleta Dani.
Dani mtoto wa nani?
Mtoto wa familia hii.
Alete kiti.
Naomba nirudie tena. Nimemleta huyu. Ni mwanafamilia wa hapa.
Ndio nimekuuliza ni mtoto wa nani?
Huyu ni mtoto wa Damariamu.
Mamake yuko wapi?
Mamake kashafariki.
Poleni.
Asante. Wewe.
Takaa hapa, sawa? Hapa ndo nyumbani. Sawa? Naomba kitachotokea chochote mnijulishe. Sawa? Sasa mtu naomba usimamie aoge, sawa?
Mdogo wenu huyo. Nyie mdogo wenu huyo hapo.
Ndio.
Sawa.
Ndio mtoto wa mama yenu mdogo anadai sijui kafa.
Mimi naenda.
Huyu mmeletea.
Sawa. Niko. Mama akamuogeshe basi.
Mkubwa mzima hawezi kuoga.
Mbona bado mdogo mama?
Bado mdogo alikokuwa alikuwa anamuogesha nani? Alafu mtoto mwenyewe anaonekana mtukutu vibaya mno. Hivyo wameshindwa kumlea wananiletea mimi. Eh?
Basi mama.
Anaonekana mtundu kama kibaka kibaka. Hebu muangalie kwanza. Hamwangalie hata mtu usoni.
Bado mdogo lakini mama.
Mdogo.
Basi ngoja nikamuogeshe mwenyewe.
Na kama wewe ni mkorofi, mimi nitakunyoosha. Wewe niangalie tu.
Twende pale.
Usijali, atakaa sawa.
Mama dada anaweza kukaa sawa?
Ndio.
Nile miguu vipi?
Miguu pia usijali. Mimi ndo namtibia.
Sawa. Nakuamini wewe.
Eti dokta, hali ya ujauzito wake vipi? Uko sawa au?
Ndio, uko sawa.
Sawa, nashukuru kwa hilo kwa sababu namchanganyikiwa sana kwa sababu sikuelewa hilo swala litakuwa kutokana na hali yake ilipata.
Kaka, namaanisha kupushiwa na pikipiki ndio imemsababisha shemeji apoteze miguu.
Unajua hilo swala hata mimi nilishangaa kwa sababu kwamba kama ni pikipiki tu peke yake ni imesababisha kuwa hivi, hata mimi nichanganya kidogo. Na ndio maana na wasiwasi, na ndio maana nikakwambia kwamba ubaki ili kwamba tuweze kuelewa jinsi gani ya kufanya, tuweze kumwangalia mgonjwa ili tujue jinsi gani ya kufanya utaratibu ili hali yake ikae sawa. Sasa nakuomba kitu kimoja, leo ubaki.
Mimi
Naomba kitu kimoja leo ubaki.
kaka bwana, kama kubaki sangia nitabaki ni siku moja, kwa sababu sijatoa taarifa yoyote kazini. Kama unavyojua kazi za sasa hivi nongwa. Kwa hiyo nitabaki siku moja, nitakaa na nyinyi hapa, ila kesho mnatakiwa mnigee ruhusa ya kuondoka.
Chanuo vipi na wewe unaweza kubaki?
Sitaweza kubaki kwa leo. Ila nitafika siku nyingine kwa ajili yako. Mimi naomba kwa leo niwaage tu niondoke.
Ila siku nyingine nitarudi. Jamani, sisi tunaenda. Ila chochote kitachoendelea naomba mtutaarifu. Sisi tupo kwa ajili. Yaani muda wote. Sawa, safari njema.
Haina shida bwana, lakini usiwe mbali na simu bwana.
Haina shida.
Asante. Haya, karibu sana. Karibu sana.
Hayo. Ugua pole.
Isa, hivi unafahamu kwamba nimekuitia nini hapa?
Siwezi kujua.
Yaani hapa nimekuita tuongee kiume. Na nimekuita ili ukawe unafahamu kabisa kwamba mimi ni wewe, wewe ndo mimi. Na ndio maana hata jana ni katika kile kikao cha yule dokta kuongea pale kuonekana kwamba yule ana hali nzuri, lakini hata mimi siamini. Na ndio maana nakwambia wewe kwamba ubakie. Unanielewa eh? Alafu na ukiangalia katika familia wenzetu mara sijui aende Dubai, mara sijui aende wapi. Yale yote ni matatizo yao. Wale tu wakuta ni wa kwao. Kwa sababu kwamba hata sisi tukiwapigia simu hawataki kutujali. Kwa hiyo mimi ni wewe sawa sawa. Kwa hiyo tu sisi tushikamane sisi wenyewe. Sawa? Unanielewa?
Nakusikia brother.
Hali ya shemeji yako si umeiona?
Umeiona?
Umeiona eh? Sasa nachokwambia ni kwamba ukae unafahamu. Ni kwamba wewe pamoja kwa mume wake. Sawa. Unanielewa eh? Ehe. Na safari zako unazijua kwamba wewe una safari nini nini, mambo yako mengi sana yaachisha kwako. Lakini hayo yote shika moyo. Unanielewa hapo eh?
Kwa hilo brother. Kwa hilo brother halina shida. Sababu katika kuzaliwa sio wote mtafuatana.
Sawa sawa.
Kila mmoja na mimba langa yake.
Ni kweli?
Ila nachoshangaa tumezaliwa wengi, karibia 6. Lakini tuliobaki hapa Tanzania ni sisi wawili tu. Hata wale jamaa ukapiga simu hawapatikani, kuna muda. Naelewa kuna muda wanakujibu wanavyotaka wenyewe. Wangekuwa elimu kama, yani mimi ninavyoona elimu yako wewe uliokuwa nayo, wangepata wale wangezidi kutulingia mara mbili. Ila wale wamesoma kidogo tu vile nini wamejiongeza. Sasa hivi wanajikuta kama wao nani, kama wao kule ndo kwao, yani sio kama vile yani hawana ndugu. Sawa, yani wewe brother, mimi nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Sisi damu zetu zimeendana.
Sawa sawa.
Zimeendana sana, sio udugu tu. Yaani damu yetu sio hivyo. Sababu hata wale nikiwaambiaga nilipie ada, utakuta mtu anakujibu anavyojua wewe, unakata tamaa, unahangaika mwenyewe, unajilipia ada. Maisha yanaenda mpaka nije huku.
Sawa, nashukuru kwa hilo kwa sababu na vizuri sana kufika kwangu na kunikubalia hilo swala kuonekana kwamba unabaki na mimi. Ni kwamba unafahamu kwamba kule kijijini kwa shemeji yako yule kuna mtoto yule Chuki. Yule Chuki itabidi aje hapa. Hujawahi kumuona, lakini naona kwamba ukishamuona tutajua kwa sababu jinsi alivyo. Mwenyewe utajua kabisa kwamba hii ni damu yetu. Damu yetu. Na kipingamizi chochote.
Hivi brother, ni ya ukweli kabisa.
Yaani serious. Yule kwa mke mkubwa, wewe utaona. Sasa ninachokuambia ni hivi, ni kwamba yule tupambane naye ili kwamba asome sana hapa. Alafu je, sijana kuongea naye, huyu yani huyu hapa nyenge nyenge sana akae naye yule mtoto. Yule mtoto ndo kila kitu katika wadogo zako.
Kwanza kupenda penda kubaya, leo nimekupenda wewe. Kupenda penda limelala kama debwa, lione kwanza. Yaani limelala limejinyosha lamo stare, tumbo kubwa kama pipa.
Eti kupenda penda kubaya mama, nimekupenda wewe. Kupenda penda kubaya mama, nimekupenda. Wewe lazima leo niondoke na wewe, kama sio wewe. Leo lazima niondoke na wewe, haiwezekani kabisa. Hiki kitu kizito nitakirudia tena siku nyingine.
Sasa mke wangu nasikia? Yaani hapa sasa hivi inabidi kufanya mpango kwamba mazao yetu tukishauza. Na sasa mke wangu nasikia? Yaani hapa sasa hivi inabidi kufanya mpango kwamba mazao yetu tukishauza na cheki ishasoma, ni kwamba nilivyoona ni kwamba hapa nyumbani tujenge nyumba nzuri moja ya tofali, na kule mjini nyumba ya tofali, nyumba nzuri. Mfundi nimeshaongea naye tayari, amesema inabidi kwa tofali 3,000 na mimi nimeshakuwa tayari naye. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kwamba hapo tukishajenga nyumba moja nzuri sana ya tofali na kule mjini kwa yule mwenzio, ili tupate nyumba zetu mbili, kwamba nyinyi muwepo karibu.
Kweli mume wangu,
Ni kweli.
mimi nakushukuru kama unawazo. Leo umelala ubavu gani leo mpaka kunifungukia hivyo?
Unajua muda mwingine sio babu gani. Unajua kwamba kwenye maisha kuna vitu vinaingia na kutoka. Ndio maana hata tunapolima mwaka mwingine tunakosa, mwaka mwingine tunakuwa tunapata. Kwa hiyo mwaka huu kidogo unaona kidogo na manufaa yapo. Kwamba hata mwenyewe nimeshapata tamasha tamasha kidogo ya kuonekana kwamba yule mke wangu wa kule, mke mwenzio amekubali kuwa ni asante mwanangu. Asante.
Oh.
Afu Chuki
Be.
hiyo nguo gani vaga?
Samehe baba.
Una gauni?
Nalo.
Nguo hauna?
Nazo.
Sasa kwa nini unakuwa unavaa nguo za maajabu maajabu namna hii? Mbele yangu mimi tatizo ni nini?
Samehe baba, sitovaa tena.
Usirudie tena.
Sawa.
Sawa. Unasikia mke wangu? Na yule mwenzio nimeongea naye yupo tayari kukaa naye, huyu itabidi asome kule. Lingine ni kwamba huyu Chuki nataka nimnunulie kompyuta kwa sababu ya kusomea.
Hiyo baba alivyokuambia. Nisikie.
Kwa hiyo ndio hivyo, ili kwamba kidogo awe na hali nzuri na yeye. Sawa?
Sawa. Mimi kwa ujumla nakushukuru kwa kweli hapo ulipofikia. Kipindi cha nyuma kweli ndio ulitaka kunikatisha tamaa, lakini kwa sasa hivi jinsi unavyonipa matumaini, mimi kwa kweli nakushukuru mume wangu. Naomba Mungu malengo yako yakamilike uliyoyapanga.
Sawa. Ndio hivyo. Kwa hiyo sio kwa kuwa nimekuambia hivyo basi ndio kila siku mbona nyumba ijengwe ijengwe, kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Nimeshakwambia kwamba tutajenga nyumba, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa.
Kijana, naona unaanza kuuponza sasa, si ndio? Siku hizi mdogo wangu naona ushaanza shobo, nyama unakula peke yako, si ndio? Yaani mnikapata nyama zenu mnakula wenyewe, eh? Au sio bwana?
Si nyama kiongozi alisema kama nyama mimi ni kwa tani nikala peke yangu tena zilikuwa tamu.
Na ilikuwa ni mtamu. Kwa hiyo nyinyi mnataka na sisi tukipata nyama zetu tunakula wenyewe, tunajifededea, yaani tunakula tu, au sio bwana?
Zako kama zangu.
Zako kama zangu, wewe mbona zako umekula mwenyewe, wewe mgonjwa nini wewe?
Nyama ni tamu sana mzani ningefaidi. Huwezi amini.
Nyama tamu sana. Mdogo wangu mtakuja kuuponza. Wewe mwenyewe mimi unanijua habari zangu, nina roho mbaya kama nanilio sasa. Alafu nimepata alafu nyie, kwa hiyo nyinyi hamjaona nyama ya kula mpaka mkaenda kumla mjomba wangu Mazengo. Nyie hamjui kama yule mjomba wangu.
Kwa hapa shida kumla mazengo si ndio?
Nyie hamjui kama yule mjomba wangu hamjui nani manyingine kwenda kula mpaka mkampata mjomba wangu wewe wagonjwa nini wewe. Alafu wewe
Pumbavu nini? Nyie mnipe mla mwanangu nifanye kipi?
Sasa si kwa zamu yako kutoa nyama, kwani wewe vipi? Kwani mimi mjomba wangu zamu yangu mimi yule? Wewe vipi wewe bwana wewe?
Yule mimi ni mwanangu yule, unajua hiyo swala?
Sasa nakwambiaje? Endelea kuuponza mdogo wangu, au sio? Unataka kuuponza, unataka vita, unataka bifu, unataka bifu na mimi, au sio mdogo wangu?
Nianze, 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 nianze.
Baridi baridi.
Usalama uwepo.
Wewe umefuata nini hapa? Nimeshakwambia usifike hapa nyumbani.
We mama wewe, we mama wewe. Unaniuliza mimi nimefuata nini? Ile kazi ulionipa mimi nimeshindwa. Yaani kiukweli ile kazi ulionipa mimi ya moto nimeishindwa. Yaani kwanza ile mimba sijui mimba gani? Mimba toa, toa toa, mimba itoke.
Wewe umeshindaje leo? Nilikwambia nenda katoa ile mimba. Umeshindwa nini sasa?
Sawa,
Ulipofeli wewe ni wapi?
ndio umenituma nikatoe mimba. Sawa, nimekwenda mimi. Mama kule kwa moto. Ile mimba sio mimba gani? Sio mimba ya nini? Kila nikitoa, kila nikipiga, wapi? Nimeshindwa. Nimetumia nguvu zote. Vile vile vyako ulivyonipa bure. Nimetumia mwenyewe bure. Mwisho wa siku chini sana nikaamua kukimbia.
Sasa wewe nishakwambia hapa mume wangu mimi hajaondoka kwenda mjini. Usije hapa. Bora nikufuate mimi mwenyewe.
Sawa, mume wako hajaondoka sijui namna gani. Sawa mama. Mimi shamba lako lile bwana mimi nimeshindwa. Ila sasa nitatafuta tafuta tu vijana wenzangu tutalima, haina shida. Sawa mama?
Ila ulime vizuri sasa majani yale, unaona?
Sawa, haina shida.
Usafishe vizuri.
Haina shida mama, eh.
Ulimpa kazi gani?
Nimwambia nisaidie kulima.
Akusaidia kulima. Yeye tumeshindwa.
Bwana mume wangu mimi kulima mgongo unanisumbua sana. Ndio maana nikaona nisaidie kidogo, japo hata kidogo.
Nimekuambia marufuku kumpa mtu kibarua pale. Tutalima wenyewe. Ndio maana hatuvuni kwa sababu kila mtu anamuingiza pale shambani, kila mtu anamuingiza pale shambani. Nimekwambia marufuku. Tunalima wenyewe. Wewe upo kutafuta watu wanakuja kuja hapa kwa kelele kelele tu hapa.
Sasa mume wangu mimi kulima nishakwambia sijui ni utu uzima. Mgongo unanisumbua ndio maana nikamwomba huyu kijana anisaidie. Na wewe naona
Wewe kama umechoka nitalima mwenyewe, nimekwambia kelele. Sitaki kuita watu hapo. Sawa, umenielewa?
nimesikia.
Haya. Ole wako rudie tena.
Roda! Roda! Kokote uliko, najua unanisikia. Roda! Nataka kafara yangu kama jinsi tulivyoahidiana. Najua una deni kwangu kumtoa kafara mume wako. Sasa nimerudi tena kwa nguvu zangu nyingi, baada mjaniweza kwa yeye yote ambayo mlinifanyia.
Mama. Kuna shida gani huyu? Mama. Mama.
Twageze mtamu. Twageze mtamu. Twageze mtamu. Twageze mtamu. Twageze mtamu.
Safari hii sitaki masiara. Sawa?
Twageze mtamu.
Safi kabisa. Wewe na kutuma uende kwa Roda ukamtafute popote alipo.
Yego mtamu.
Umlete hapa.
Yego mtamu.
Tuweze kumla nyama.
Yego mtamu.
Na safari hii kwa nguvu ambazo nilizokuwa nazo nitakugawia wewe na wewe pia. Kwani ushaua watu wangapi mpaka sasa hivi?
Twageze mtamu.
Wawili mkuu.
Wawili tu. Ah. Mbavu sana. Sasa hivi hakuna ushauri kuua mmoja mmoja. Sasa tunaua kwa makundi.
Roda! Roda!
Hivi wewe unachoitaita nini? Kwanza umefuata nini huku?
Nimefuata nini mama? Kwani hujui mimi nimefuata nini? Hujui nimefuata nini? Roda!
Alafu usiniletee mambo ya ajabu. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu wewe.
Nini mama?
Umenielewa?
We mama wewe. Usinitishe mimi. Usinitishe. Kwa sasa naenda kwa nguvu ya mkuu Kasugulu.
Kama ni kafara nimeshatoa. Na miezi mitatu bado haijafika.
Unipe amri niende nikamlete mumeo tukamkachukachukachukachue nyama mama.
Mume wangu.
Mume wako anastahili kuliwa nyama kwa sababu ndo zamu yako mama kutoa kafara.
Mume wangu siwezi kumtoa. Mimi kafara nimeshatoa watu wengi sana. Na miezi mitatu iliyokuwa ni maahidi bado haijafika.
We mama wewe usiseme kwamba miezi ilishapita. Uliahidi wewe mwenyewe utatoa kafara baada ya miezi mitatu. Kwa sasa miezi mitatu tayari ilishaisha mama. Sawa? Ilishaisha.
Basi naomba mwende mkaongee. Kwa sasa hivi mume wangu siwezi kumtoa.
Ah, hiyo mama haipo hiyo. Hiyo haipo. Pia mkuu hawezi kukubali kwa sababu wewe ndio zamu yako mama kutoa kafara. Hakuna mtu mwingine ambao anaweza kutoa kafara zaidi yako wewe. Ndio zamu yako mama.
Ah, bibie. Mimi ndo naondoka sasa hivi. Naelekea mjini ili kumuona yule mwenzako. Kwa na ndio nayo ile. Ndajika mimi niende.
Kwani siniambiwa anaendelea vizuri?
Ndio anaendelea vizuri, lakini lazima mimi niende. Wewe unafahamu kwamba ni mjamzito. Ni lazima kumuona ni kuelewa kitu gani kimetokea kwake na tatizo gani ambalo kwamba lipo katika mwili wake. Kwa hiyo lazima mimi niende pale nikaelewe mtu wangu.
Sema na wewe mwenyewe unapenda kwenda ukakae maisha ya mjini. Mimi si nimeshazoea kukaa kijijini. Kwa sababu alishasema naendelea vizuri, wewe unaenda kufanya nini?
Kwani kuna tatizo gani? Wakati nishakwambia kwamba kule kuna tatizo. Mke wangu, mbona unakuwa na mambo hayo? Eh? Usiwe na roho mbaya, kuwa na moyo wa ujasiri na mwenzio, kuwa serious. Eh? Kesho na kesho kutwa tutapata hela kule. Yule mwenzako wazazi wake hali zao ni nzuri. Nikifika kule ninapata hela kibao. Naweza nikanunua hata miti nikajenga hii nyumba tena. Eh?
Hela ya kujengea miti, ya kununulia miti ujenge hii nyumba. Ila kule nyumba zilizojenga zamani ndo anakaa bibi mdogo. Mimi nitakaa maisha haya mpaka lini? Yaani unaongea kabisa kwamba hela ya kununulia miti. Unaongea hivi sio tofali. Mume wangu mbona unaninyanyasa?
Alafu sasa hivi wewe unakuja tu swala dogo tu ili kukuacha. Mimi nakaa hapa kuanzia tunalima mpaka tunavuna. Wewe upo hapa na mimi. Leo hivi mwenzako lipotokea tatizo, unanizuia kwenda na unakuwa unasononeka sononeka kitu gani? Eh?
Hivyo tunavyovuna vile viko wapi? Kila tukivuna vitu unapeleka, unabeba unapeleka mjini huko. Na maana kule unaona yule ndo ana umuhimu kuliko hata mimi.
Sio muhimu. Yule akishachukia nikamwacha, walai tutafilisika. Tutaonekana sisi wote tuna maana. Nafanya haya kwa sababu ya kwamba hata wewe na mimi na familia yetu na watoto wetu tunao waonekane katika hali nzuri. Hivi vyakula tunaona nikifika nachukulia zawadi, vitenge, kanga nini, hela inatoka kule. Wewe niache, vumilia bwana.
Wewe ndo naenda.
Eh.
Haya.
Nitakupigia simu. Sijali.
Utakacho kupata iwe siri yako.
Sawa, nimekubali. Nitakupigia simu.
Mugabo, mugabo.
Ndiyo mkuu.
Ah, mugabo aravyibushe. Yani umugabo tushaka tumurye inyama.
Ndiyo mkuu.
Uranyumva? Yani uyu mugabo uyu ukuntu avyibushe.
Ndiyo mkuu.
Tushaka tumurye inyama.
Nyama.
Inyama, inyama, turakuja inyama.
Nyama. Ndiyo mkuu.
Inyama, inyama, turakuja inyama, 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 turakuja inyama.
Inyama. Inyama. Inyama. Ndiyo mkuu.
Yani leo kuna vyibusho, ona kuna vyibusho. Uyu ndamubona inyambo zigiye kumera nk'uku ugenda tugiye kumurya, uyu ndamuzi araryoshe uyu.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Reba ukuntu ameze, reba iyi nda yiwe.
Ndiyo mkuu.
Reba iyi nda yiwe ukuntu imeze.
Nyama. Ndiyo mkuu.
Reba urabona ukuntu ameze. None rero reka ndakubarire.
Ndiyo mkuu.
Uyu turamutwara hariya ku mazi. Hariya ku mazi niho tugenda kumurira.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Nitwamara kumurya nyene bundi mana ujya mugabo, yani ujya mugore wiwe ujya yarasi.
Ndiyo.
Yani twaramubariye wewe tora nawe, tora nawe.
Ndiyo.
Nashaka gutora. Se uranyumva?
Ndiyo mkuu, nyama.
Inyama, inyama turakurya inyama.
Nyama. Inyama.
Inyama, inyama turakurya inyama.
Inyama. Inyama. Ndiyo mkuu.
Inyama, inyama turakurya inyama.
Inyama. Inyama. Ndiyo mkuu.
Uyu rero tugiye kumutwara.
Ndiyo mkuu.
Uranyumva? Tugiye kumutwara.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Urabizi nyine.
Inyama.
Inyama, inyama turakurya inyama, inyama.
Nyama. Inyama. Inyama. Ndiyo mkuu. Ndiyo.
Inyama.
Nyama.
Reba ukuntu ameze. Uyu araryoshe.
Nyama.
Amashavu, amashavu. Inyama, inyama, turakurya inyama, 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 turakurya inyama.
Nyama. Nyama. Inyama. Inyama.
Tondoke.
Nimewaita hapa kama sisi ni ndugu wa mwanamke. Nadhani wote tuna majonzi kwa kufariki shemeji yetu. Nadhani wote shemeji yetu. Maana alikuwa mume wa dada yetu. Kuna kitu nimekifikiria toka msiba uliotokea kwamba dada yetu hapa atakaa mpweke sana kwa saizi. Sisi wote tukiondoka hapa, japo yani wewe akiondoka, wewe ukiondoka, wewe ukiondoka, ina maana dada yetu hapa anakaa mpweke sana. Atakaa mpweke sana. Sasa kama tunaondoka, inabidi tusiondoke wote, wengine wabaki. Pendekezo langu, naona kama wanawake ndo watafaa kubaki hapa. Au unasemaje ndugu yangu?
Kweli.
We, abaki nani? Mbaki wenyewe hapa wanaume. Yaani eti sisi mtu ache dada mwenyewe mnamjua. Kwanza mjamzito. Akizidiwa akiumwa si tutafanya nini? Mbaki wenyewe wanaume hapa mnaelewa.
Kwa hiyo wewe unapingana na kauli yangu, si?
Mimi sijasema napingana na wewe.
Wewe.
Mimi sijapingana na wewe.
Jamani, jamani, jamani. Laza, tupo kwenye kikao na hapa tupo kwenye kujadili kuhusu ndugu yetu sisi. Sisi kwa sisi tu hapa tunagombana. Hivi unafikiri upande wa pili familia ikisikia huko inakuwaje? So tunaona mambo hatuna maana. Au unasemaje brother?
Ni kweli kabisa, kwa sababu kama sisi ndugu tukigombana ni chanzo cha kumtenga dada yetu sisi.
Kwanza mimi nashangaa tunagombana, maana chanzo cha kugombana haya matatizo yote ni wewe hapo kaka. Haiwezekani sisi unatulazimisha tubaki, kwa nini wewe huwezi kubaki?
Kwa hiyo hutaki kubaki hapa, sio?
Mimi sibaki na mishe zangu.
Wewe ndio unanipinga, sio?
Mimi nishasema sibaki kwa sababu mimi na mambo yangu kibao.
Wewe ubaki na wewe ubaki, si ndio?
Mimi sibaki, nishasema wabaki wanaume.
Sasa kuna haja gani ya kuendelea kukaa hapa? Wewe. Mimi sasa babu watoto wao wanaeleza kila siku vitu nani?
Chanuo, nataka utaratibu nijue nani anaotaka kubaki.
Kusema kweli mimi utaratibu wangu hapa naona ni mbovu. Na wala sielewi nani anaweza yani akabaki, kwa sababu kila wadogo zangu wote nimewapa nani? Yaani nimewakalisha kikao. Ila hakuna hata mmoja anaweza kubaki hapa. Kila mmoja anagoma kubaki hapa.
Inamaanisha wale wote wamekataa kubaki hapa na dada
Wote wamekataa kubaki. Na hakuna mtu ambaye anataka kubaki. Sasa sielewi hapo tunafanyeje, bidi tutafute kitu ambacho cha kufanya ili mradi sister yetu asikae mpweke.
Lakini mimi nakwambia hivyo, nimebakisha siku hii ya kukaa. Naelewa lakini, si ndio?
Naelewa hilo.
Yeah. Ndio maana nimekwambia hivyo. Ama ikishindikana, mimi naweza nikakusaidia jambo moja. Kuna yule mke wake marehemu wa kwanza.
Bi mkubwa eh?
Au itakuwa
ni wazo zuri. Bi mkubwa.
Mimi ningeomba tu nitafutie shemeji.
Sawa. Sawa, tuna uwezo sisi wa kukutafutia wewe mtu. Tunamlipa nini? Sisi hatuna uwezo. Angekuwa mwenyewe angepalangana, angejua anamlipa kwa je yake anaoitaka, angemweka. Sasa sisi tunalipa nini?
Sasa wewe unakataa kuishi na wewe unataka kuishi na nani?
Wewe mimi sitaki tu kuishi nao. Wewe unajua mtu anayekuja anajua amekuja vipi. Wewe fanya tu mpango wote ule, mimi nilikaa na mtu. Mimi ningeomba tu nifanyie jitihada zote nilizokaa na mtu nafanya. Mimi kukaa na wewe hapana.
Yeah, sister ana wivu sana. Sasa sister, hivyo nafikiri kuna mtu mwingine wa kuja kukusaidia zaidi ya huyo? Kuna mtu mwingine hapa wa kuja kukaa na wewe, kupeleka chooni, kupeleka wapi? Kuna mtu mwingine ambaye akuja kukaa na wewe kukufanyia vitu vyote zaidi ya yule? Yule ni mtu mzima anajielewa. Acha wivu wako.
Tatizo sio wivu. Je, huyu unayejaribu kusema kwamba ni mtu mwenyewe kwamba anakuja, unajua anakujaje?
Sasa unataka vipi yani? Ndio nakusikiza wewe, unataka nini? Sikiza hapa maisha yangu. Hapa kinachowezekana kifanyike. Mimi namjua sister yangu ana wivu sana. Anakataa kukaa na bibi mkubwa, na maana atakuja atakaa na nani? Naona tuelewani.
Wewe ongea naye tu.
Unasikia sister? Mimi kama unavyojua saa 11 naenda kazini. Sawa. Mke wangu saa 11 naye kazini. Ina maana sisi huo muda wa kuanzia saa 11 mpaka muda ambao tunarudi kazini, hivyo muda huo hivyo tunakuacheje? Lazima tutafute mtu ukakae na wewe. Na sio mfanyakazi. Mfanyakazi anaweza kufanyia tukio lolote hapa afu mwisho siku ikawa nani? Hapa bi mkubwa atakuja.
Kwani wewe kazi yako inaubize sana kuliko mimi hapa?
Sister usitaki mambo mengi. Bana, tufanye jambo ambalo tunanilia, sawa? Bi mkubwa aje hapa, atake asitake atakaa hapa. Sawa?
Tumuite tuongee.
Maka huyu dada mambo ya maisha hivyo dada yangu sawa.
Sawa.
Marahaba, hujambo?
Be?
Wewe acha kuchezea simu. Na wewe Aisha, acha kuchezea simu. Mimi unanisikiliza? Hivi alichosema Chanuo ni cha kweli?
Hivi dada, tu kwa mtazamo wako, kwa usawa huu, nisiende kazini? Hapa nyumbani natoka saa 12, kurudi saa 1 saa 2 usiku, nitakuangalia saa ngapi? Yaani sasa hivi hela ndo kila kitu dada. Nisipopata leo utanilipa. Wewe tu ili tumbo. Kila mwanamke kapewa tumbo. Wewe tu kaa, utazaa, tutalea. Sisi tutaitwa mama mdogo. Hata wewe usijali, sisi tutakuwa tunakuja kukuona, ila kusema kwamba eti tukae hapa. Tukae na wewe. Ah dada, uongo.
Dadangu, sisi tutakuwa tunakuja tu kuona siku moja moja. Maana ndio siku kukaa hapa tusiende kazini jamani. Siku moja moja tutakuwa tunakuja tukipata la
Muda umeenda bana, tuondoke.
tuondoke. Bye.
Dada, tutakuwa tunakuja kukuona.
Nyie yatawakuta.
Wewe mke. Maana kutafuta huko mwanamke amejificha huko. Sasa shemeji kama unavyomuona. Mbona unavyomuona mimi nishajiandaa hapa nilivyo. Sawa bwana.
Ndio.
Sasa umeniona na begi huko nyuma. Huo ni mguu kutoka.
Ndio.
Ila kwenye kikao tulivyokaa tulimpendekeza kama wewe tulivyopanga pale siku hiyo. Nadhani una masikio na umesikia. Tabaki na nani? Na mke mwenzio.
Na maana shemeji umekuwa serious kabisa kwa mimi niweze kuishi na yule mama. Mimi sitaki kuishi na yule mama.
Hivi wewe wakati kule tunampendekeza yule mama baada ya ndugu zako kukimbia, tulimpendekeza yule mama, ulikuwa hujasikia? Kama wewe utabaki na nani hapa? Au ulikuwa unajua kama sisi pia tunasema utani utani? Hebu nisikilize kwanza nikwambie.
Ah, mimi sitaki kusikia shemeji.
Nisikilize nikwambie, wewe utake usitake utataka. Mimi nimependekeza yani wewe ukae na yule mama kwa sababu yule ni mtu mzima anaelewa wewe unachoumwa ni kitu gani na unahitaji nini. Hebu nisikilize kwanza nikwambie.
Ah, mimi sitaki kusikia shemeji.
Nikwambie shemeji, katika familia yetu sisi wewe unionaje mimi? Hebu niangalie kwanza. Yaani wewe mpata ndio yule mkulima. Yaani wewe tu katika familia hiyo ndio kajiamulia kujikatia denge la ukulima. Ila sisi wote tupo huko, hatujafeli. Wewe unaweza kumtoa mtu kule smart aje hapa kabisa yani aje kukaa na wewe. Wewe utakaa na mke mwenzio.
Mimi sitaki shemeji, usinilazimishe.
Wewe utakaa na yule mwanamke mwenzio. Utake usitake. Unanielewa? Kwa hiyo nataka mimi nibaki hapa nikae na wewe. Na kule familia za watu wengine kule.
Lakini shemu, mbona nilazimisha shemeji? Mimi sitaki jamani. Nitafutie mimi mtu huko niweze kuishi naye hapa, lakini sio yule mama. Wewe unataka kunisikiliza mimi jamani?
Wewe hebu nisikie.
Hata mimi pia sina
Nisikilize kwanza basi, nisikilize.
Tulikaa kwenye kikao pale, tulipendekeza mambo yote hayo, isipokuwa ni hela ya kumlipa huyo mtu unamtaka wewe. Hamna. Tukampendekeza yule mama. Sasa wewe unamuogopea nini? Au ndio wivu? Mnamlipa mtu hayupo.
Ah, mimi sina wivu yoyote mimi.
Sasa unataka nini?
Ila mimi sitaki tu.
Sikiliza. Utake usitake, utakaa na mke mwenzio.
Shemeji, mimi sitaki, usiniforce na usinilazimishe.
Mimi naondoka zangu, nishaacha majukumu yote huko. Na wewe namba zangu unazo, utanipigia simu.
Lakini shemu unaniforce tu kitu ambacho mimi mwenyewe sikitaki.
Bwana, tushamalizana.
Lakini Saidi, wewe ndio chanzo cha matatizo yangu hapa.
Sister, nilikwambia tokea awali kwamba mimi siwezi kuja kuishi hapa. Si unajua naishi na mtoto wa mtu, mtoto wa watu.
Lakini mwanzo mbona ulisema utakuja kukaa hapa?
Nilisema ndio. Ila sasa mimi kunaishi na mtoto wa watu. Kwa mimi namwacheje mtoto wa watu kwamba nitoke nije nikae hapa na unamwacheje kule? Eh?
Hivyo unaona ni sawa bi mkubwa kuja kuishi na mimi hapa?
Sister, umeanza wivu wako. Na kujua vizuri sana. Umeanza wivu. Usichomuelewa ni nini?
Mimi sizungumzii wivu hapa.
Wewe huo kama sio wivu ni nini sasa hapo? Wewe una
Sizungumzii chochote, nazungumzia maisha yangu yapo hatarini.
Na sister wewe. Hivi mkubwa ana shida gani lakini?
Mimi na wasiwasi yule bi mkubwa yule. Kuna vitu ambavyo anavyovifanya mimi sivielewi. Ambavyo ninavyoviona usiku.
Bi mkubwa tu mbona namuona yuko sawa kabisa. After mbona ni bi mkubwa unajua.
Wewe unamuona yuko sawa.
Eh?
Wewe unamuona yuko sawa.
Kaanza yeye kufuata wewe. Sasa wewe unamuona wewe kitu gani ambacho umekihisi kwake?
Kipo, mimi si ndio nayekaa naye hapa.
Nini?
Kipo ambacho nimekiona.
Wivu. Sister, wewe ni wivu tu unakusumbua.
Sina wivu mimi na si yani sizungumzii swala la wivu mimi hapa. Nazungumzia swala la maisha yangu ya baadaye. Hapa yenyewe tu hii mimba yangu na wasiwasi nayo.
Hivi mtu ambao hayuko sawa ina maana mpaka saizi akiwa na wewe hapa anakuhudumia, yaani kila kitu ambacho unachofanyika hapa anakufanyia yeye. Wewe hivyo mpaka saizi hivyo ukiwepo hapa.
Mimi ndio naishi naye, ndio ninayemjua.
Kwa hapo sister tunafanyaje?
Mimi nimekuta hapa. Hizi ni mali ambazo nimechuma mimi na mume wangu. Hizo mali ndio zitakazo kuja kukusaidia wewe pamoja na mtoto wangu nitakaye kuja kumzaa baadaye.
Sister, kwa nini unasahau kunikabidhi mimi imani?
Ni sahihi kwa sababu ni wewe ndio nilokuchagua ambaye utakaye kuja kuikomboa hii familia. Maana najiona kabisa maisha yangu yako hatarini. Weka akilini hilo.
Sawa. Sawa, mimi ngoja nikuache. Ila ndarudi baadaye kwa ajili ya kukuletea zile dawa.
Au ukijua kwamba nipo hatarini.
Unavyozungumza hivyo nakuwa sikuelewi. Huko hatarini kivipi?
Utakuja kuelewa.
Hebu ngoja mimi niende, maana unaona unaanza mambo yako. Sawa. Baadaye sister.
Haya. Sio makini.
Ndio.
Hivi dada yako anasemaje?
Sister nimemwelekeza sister haelewi kabisa. Kile anachomwambia ni hataki hata kusikia.
Ni kweli mimi kwenda kukaa kule siwezi. Kazi zimenibana.
Na ndio nilichomwelekeza kwamba hawezi, yaani wewe huwezi kwenda kukaa kule kwa sababu wewe unatoka saa 11. Saa 11 mpaka muda wa kurudi inakuwa muda kwa, yaani hapa katikati anakaa na nani pale kumwangalia. Ila sister haelewi. Yaani haelewi hata kidogo.
Kwa sasa tunafanyaje?
Anacho bwana. Sababu sister ni king'ang'anizi sana. Yaani anachong'ang'ania kwamba amlete mfanyakazi pale aishi naye. Mimi siafiki hilo swala kwa sababu mfanyakazi tofauti na mtu ambao anakuelewa. Unajua mfanyakazi ni mtu ambao anaweza kufanya kitu muda misipo.
Kweli.
Pendekezo nililopendekeza mimi kwamba ninataka bi mkubwa ule aje pale aje akae.
Ni wazo zuri.
Nataka bi mkubwa ule aje akae pale, ila hataki hata kusikia hilo swala.
Kwa nini sasa?
Bwana, sister aking'ang'ania kitu. Yaani anatakaga lake ndo litimie hilo hilo.
Sana.
Wewe unafanya nini hapa?
Nimekaa.
Umekuja saa ngapi hapa?
Mbona sasa hivi?
Mbona mimi sijakuona?
Sasa hivi nimekuja kukaa.
Umekuja sasa hivi?
Eh.
Alafu mwanangu Zamda, unanisikia ninavyoongea? Usije ukafungua kile chumba. Umenielewa?
Sawa.
Usije ukafungua hata siku moja. Ukifungua utapata matatizo makubwa sana. Unanielewa?
Ndio.
Umesikia mwanangu? Ah, njoo twende jikoni tukapike. Mwanangu mimi nakupenda sana. Twende tukapike. Unashangaa ni twende? Naangalia kuna kuku. Mdogo wangu, nimekuletea dawa hizo. Dawa za maumivu hizi. Hata najua saa hizi kichwa kitakuwa kinakusumbua.
Niache kwanza.
Kunywa dawa za maumivu.
Najisikia tumbo kama linanivuruga, linaniuma, nasikia kichefuchefu kwanza. Yaani naomba tu kwanza. Nitazimeza baadaye.
Kwa hiyo saa hizi unywe.
Baadaye nitakapokaa sawa. Asante. Wewe nenda, mimi nitazimeza baadaye.
Niambie. Vipi za huko? Nani? Abduli kapotea? Kapotea poteaje? Sio kweli bwana. Wewe tatizo la utani, hajapotea bwana. Haya basi baadaye. Haya haya. Zamda. Zamda. Njoo nikupe umbea. Umesikia? Eti Abduli kapotea. Abduli mkubwa mzima anapoteaje? Hivyo kapata mwanamke huko kamweka ndani, wanasema kapotea. Anaweza kapotea Abduli mkubwa mzima yule.
Lakini mama Abduli si umeweka ndani wewe? Si umeweka ndani Abduli wewe?
Unasemaje?
Umeweka ndani Abduli, nimemuona. Kile kichumba ambacho uliniambia nisiingie kile. Muona Abduli, umeweka mule ndani.
Ndio mtoto unatafuta mimi nini? Wewe. Mbavu wewe. Wewe Abduli kwa.
Nimemtorosha mama. Unamweka mtoto watu ndani ili iweje? Ili iweje?
Unatafuta nini? Nishakwambia kule ndani usiingie. Ulifuata nini wewe? Kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia mtoto wewe? Eh? Nishakwambia kunifuatilia mimi nitakumaliza. Sioni kazi hata kama ni damu yangu. Nimemuua baba na mama. Nitakuwa na wewe. Mbavu mkubwa wewe. Wewe umekaa saa ngapi hapa? Mimi nimezunguka huko ndani vyumba vyote na kuangalia, nasema uko wapi? Kumbe umekaa hapa.
Kwa mfanye makusudi kunimwagia maji dada.
Mimi na macho mangapi? Si nimetoka ndani. Nilijua kama umekaa hapa. Halafu nilikuwa nasemaje? Sasa unasikia dada au mama? Nilikuwa nakuomba uondoke.
Lakini dada, naenda wapi na hii hali yangu? Hali yangu si unaiona lakini.
Mimi ni dadako. Dadako umemwacha huko kijijini. Mimi nimekujua wewe kupitia mwanaume. Umesikia mama? Mume wetu kashafariki. Kwa hiyo ninachokuomba wewe uondoke. Mimi sina muda wa kukaa nikae na kuangalia wewe niseme eti sijui kuna mjamzito nyumbani nimsubirie. Kula kwangu mwenyewe ni shida. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa naomba ufungashe vilago vyako uondoke.
Lakini dada, kuwa na moyo wa huruma. Naenda wapi na hii hali?
Hivi ninavyoongea unanielewa unielewi? Mimi ni dada yako. Tumezaliwa tumbo moja mimi na wewe. Nimekwambia naomba uondoke. Mimi sio dada yako. Dada yako umemwacha kwa kijijini. Mimi tumejuana wewe kupitia mume aliyekuwa ametoweka humo ndani. Lakini kashaondoka. Unakaa unasubiri nini hapa?
Utakuja nitendee haki dada. Nivumilie tu. Nimebakiza miezi mingapi dada?
Nikuvumilie mpaka lini? Haya matatizo wapelekee ndugu zako. Unataka kunipa mizigo ya ajabu wewe? Hali nilikuweka mimi wa ujauzito.
Dada, naenda wapi? Sina pa kwenda mimi na hii hali nilionayo.
Unabishana na mimi. Huna pa kwenda. Enda ondoka na tumbo lako, sitaki heka heka. Kama utazalia chooni, kama utazalia polini, naomba uondoke. Ubakize siku mbili, ubakize nusu siku. Mimi hainihusu. Umenielewa eh?
Dada, nitaenda wapi dada?
Sasa utanijua mimi kama ni mwanamke wa kichawi au sio wa kichawi. Wewe si mbishi. Subiri.
Naondoka.
Wewe utashindana na mimi wewe.
Naondoka.
Inuka uondoke. Inuka uondoke. Nimeshakwambia mimi sina muda wa kukaa na wewe.
Dada, naondoka.
Au nataka nikusaidie kukuinua, maana naona unachelewa.
Shenzi wewe.
Dada.
Be.
Nilikuwa naanza ujue. Kumbe umeshatoka.
Nimetoka najisikia afadhali. Miguu yangu sasa hivi imeanza kutengamaa tengamaa huko vizuri.
Pole.
Nimejikongoja kongoja hadi hapo nikavuta tu kitu nikasema nikae hapa nipumzike.
Vipi dogo anaendeleaje? Maana jana nilikuwa nimemshikashika hivi wa moto anachemka sana.
Majambo, anaendelea vizuri. Nilichukua maji nikawa na msofio na maji na kutafuta na maji. Joto limeshuka kidogo.
Ah, pole mwaya. Mungu atakusaidia.
Asante.
Utapona. Alafu kuna vitu vingi sivijui, yani tangu nikusaidia pale mpaka sasa hivi tupo tu nyumbani sijajua yani mambo mengi kuhusu wewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji baadaye tukae tuongee.
Kuhusu hilo usijali. Tutakaa chini tukipata muda tutaongea vizuri. Hivyo
Sawa basi usijali. Maana naenda kufuatilia hela zangu huko, nimeenda nimefuatilia, nimepata hela kidogo, kwa hiyo nimepata hapa, kwa hiyo usijali, tutampeleka hospitali.
Basi sawa dadangu, mimi nashukuru kwa msaada wako. Yaani kwa msaada ulionipa sijui hata niseme nini. Sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa.
Hamna, usijali mwaya. Usijali mwaya. Alafu ndio huyo analia.
Na ni msumbufu huyo.
Haya basi.
Usiku hatulali.
Basi haya poa.
Rahma, kinachokusaidia wewe, mamako alikuwa ni rafiki yangu mkubwa kwangu. Nakwambia hivi, yule mwanamke uliyemweka mle ndani, naomba ukamtoe haraka sana. Endapo utaendelea kumweka mle ndani, utapoteza maisha wewe na yule mama. Jitahidi iwezekanavyo umuondoe haraka.
Dada. Mbona hai hai? Vipi uko ulikotoka? Kwema kweli?
Sio kwema.
Kwa nini unasema hivyo? Kuna kitu gani ambacho labda kimetokea?
Nimepata simu sasa hivi ya natakiwa niende kijiji cha pili huko. Ya ghafla. Kwa hiyo nilikuwa naomba uondoke na mimi nifunge mlango wangu niondoke.
Dada, mbona hafla hivyo dadangu? Dada, mimi nitaenda wapi? Na hali yangu mwenyewe unaiona, unaona mtoto mdogo, mimi naenda naye wapi dadangu?
Najua kama una mtoto. Lakini kijiji cha pili kuna watu wengine watakusaidia, nenda.
Dada, lakini mimi nitaenda wapi dadangu? Labda kuna sehemu nimekosea dadangu, naomba nisamehe dadangu.
Hapana, hujanikosea.
Naomba nisamehe dada.
Hujanikosea.
Nitaenda wapi? Na maisha yangu yenyewe unayaona hivi. Pia sina hata hela ya kuweza kunikizi mahitaji ambayo ya mtoto. Hata mimi kwangu mwenyewe ni hatari pia dadangu. Naenda wapi? Maana naenda kukaa kwa nani? Naenda kukaa wapi dada? Na huyu mtoto.
Ila mimi siwezi nikakuacha hapa ukiwa peke yako na nahitajika niondoke.
Dada, sina hata pesa ya kujikizi mahitaji ya mtoto na mimi mwenyewe dadangu.
Nimepata, usijali kuhusu pesa, mimi nina kiasi kidogo cha pesa ndani nitakupa kwa ajili wewe na mtoto wako.
Na bado hata hiyo hela utakayonipa dadangu haiwezi kanisaidia kitu chochote zaidi ya msaada wako wewe.
Hapana. Naenda kukutolea mwanao, nikugeni nifunge mlango wangu niondoke.
Dada, Dada. Hem, subiri kwanza. Hapa tuko wapi?
Mbona kama ndio kwa maneno maneno tukaandika. Huyu kaka namjua. Kaka, nakuomba unisaidie chakula au pesa.
Afu mtoto wewe. Wewe si ndio miiba kule?
Mimi sijaiba.
Hivi unafikiri mimi sijakuona?
Mimi sijaiba.
Unafikiri mimi sikujui? Na nguo zako hizo hizo. We mama. Tena tafadhali, naomba mkanye mtoto wako. Tabia ya wizi hatutaki. La sivyo utamchoma moto na wewe mwenyewe tutakuchoma moto.
Naomba nisamehe kakaangu.
Samani yako haiwezi kusaidia chochote. Mkanye sana mwanao.
We Dani. Njoo.
Mama, utanipiga.
Nimekuita Dani, njoo.
Utanipiga.
Sikupigi, njoo Dani. Tabia yako umeanza lini? Eh? Umeanza lini kuiba? Eh? Kwa nini unapenda kuniaibisha mimi mamako lakini Dani? Eh? Wewe unapenda mimi niwe na katika hali hii kweli? Unatakiwa ufiche siri ya mamako, sio una kazi ya kumtangaza mamako. Kaa hivyo hivyo, vumilia. Wewe si mtoto wa kiume. Eh? Eh?
Mama, lakini nakuaga na njaa.
Ni sawa, lakini unabidi uvumilie tu. Kwani wewe umependa mimi niwe katika hali hii mwanangu? Nitapona tu, nitakutafutia chakula lakini mwanangu, sawa? Hebu tulia, sawa mwanangu? Mimi nakupenda, sio kwamba sipenda basi sijui niwe hivi, sawa? Naomba uwe makini, sawa mwanangu? Nakupenda lakini mimi sitaki. Umesikia? Wewe unanisikia? Wewe mtoka wapi?
Nitoka
Na umebeba nini?
siwezi kitu. Chafisha kitu.
Dani, nakuuliza tena, umeficha nini kwa nyumba? Ndizi. Umeenda tena kuiba.
Mama, mimi siwezi kukaa na njaa kutoka asubuhi hadi jioni.
Lakini mwanangu, wizi sio mzuri. Lakini mbona wewe ni mgumu wa kuelewa? Wizi sio mzuri.
Ah, mama bana.
Lakini wizi sio mzuri mwanangu.
Rashidi! Rashidi!
We Dani, Dani.
Baba,
We Dani, Dani.
Oa, achana na mamake huyo hapa.
Jamaa kuna nini basi?
Kuna nini?
Anakimbia Mbona sielewi?
Wewe ndio. Kaa chini,
kaa chini hapo.
Eti nguni.
Nguni.
Wewe ndio utabeba adhabu ya mwanao.
Oh, lete kuni nyingi. Kibeti kiko wapi kibeti? Oh, kibeti kiko wapi?
Wewe ndio utabeba adhabu.
Choma.
Sikia kiberiti kweli.
Umezaa
Sikia kiberiti kweli.
Wewe
Mwanao si mwizi. Leo ndio utabeba adhabu za
mwanao.
Huyu tunamlipua na mwanao. Huyu kazaa mwizi.
Unajua mwanao kaniibia nini? Unajua?
Mwanao si mwizi. Wewe umezaa mwizi. Kwa sababu umezaa mwizi. Tegemea siku zako za mwisho. Wewe ndio utabeba.
Wewe. Nitakuunganisha na mamako. Choma moto.
Tumtie moto huyo. Hapo
Mwizi, usije janja. Kaa chini hapo, tulia hapo. Niko tunakimbia, tulia hapo tukuonyeshe.
Ajifunze mtoto wake ajue dunia ikoje kwa sababu ya huu wizi.
Piga moto. Piga moto.
Tulia.
Ndio faida sasa.
Tulia.
Adhabu yake anabeba yeye mama yake.
Sio kumlea mwanae.
Mama yake ndo atabeba adhabu yake.
Kachekelee huko.
Wewe amezaa mwizi ndio kudelea poa.
Usi mwizi wewe, mwanao mwizi.
Walifanya ujue kulea wewe.
Nenda jehanamu huko.
Tulia. Watu tunahangaika tunakudelea poa.
Ana kuchekesha yani.
Mama! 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 Mama!
Kwa mama leo tunakula mchicha.
Na maharage yapo ndani huko jamani ya kubandika.
Si maharage tushachoka.
Kama unachoka unaacha.
Tumechoka maharage.
Unachoka maharage? Wenzenu maharage wanayatafuta hawayapati. Kama unachoka utakula mchicha tu.
Mama, mimi nitakula kiporo kilichobaki.
Kipenda kiporo unakwepa nini maharage?
Ile hata mchicha wenyewe.
Ah. Mzee wa ubwabwa wewe.
Nitakula tu kile kiporo kilichobaki.
Ndio msome muwe na maisha mazuri, sio mnachagua tu vyakula.
Nimemleta Dani.
Dani mtoto wa nani?
Mtoto wa familia hii.
Kalete kiti.
Naomba nirudie tena. Nimemleta huyu. Ni mwanafamilia wa hapa.
Ndio nimekuuliza ni mtoto wa nani?
Huyu ni mtoto wa Damariamu.
Mamake yuko wapi?
Mamake kashafariki.
Poleni.
Asante. Toka hapa, sawa? Hapa ndo nyumbani. Sawa? Naomba kitachotokea chochote mnijulishe. Sawa? Sasa mtu naomba usimamie aoge, sawa?
Nyie mdogo wenu huyo hapo.
Wewe?
Ndio mtoto wa mama yenu mdogo anadai sijui kafa.
Mimi naenda.
Wewe mniletee.
Sawa. Niko. Mama akamuogeshe basi.
Mkubwa mzima hawezi kuoga.
Mbona bado mdogo mama?
Bado mdogo alikokuwa alikuwa anamuogesha nani? Alafu mtoto mwenyewe anaonekana mtukutu vibaya mno. Hivyo wameshindwa kumlea wananiletea mimi. Eh?
Basi mama.
Anaonekana mtundu kama kibaka kibaka. Hebu muangalie kwanza. Hamwangalie hata mtu usoni.
Bado mdogo lakini mama.
Mdogo?
Basi ngoja nikamuogeshe mwenyewe.
Na kama wewe ni mkorofi mimi nita
Ndio. Nimerudisha kwa sababu ya hela ya ada.
Ulimwomba mama mkubwa?
Mama mkubwa amekataa.
Si unajua hapa sio kwenu.
Ndio.
Inabidi muombe pole pole.
Alafu mama, utarudi lini?
Mimi nitarudi wewe soma.
Usiporudi mimi siendi shule.
Wewe unaongea na nani?
Naongea na mama.
Unaongea na mama kati kiti tupu hiki?